Sasa hili ni kupongezeni kwamba hatua nzuri. Na ndugu wananchi, nataka niseme tumeondoa kituo hicho. Tumeshasema pale Michenzani, kwa sababu kilikuwa cha muda tu, kwa sababu Kijangwani hatujamaliza. Tumesema basi pale gari iwe inashusha tu inaondoka, si kupakia. Jambo lolote, na huu nimekuwa msemo wangu maarufu sana, ukitaka keki nzuri lazima mayai yavunjike. Huwezi wewe kupika keki ukajisifu nzuri na magamba yake ya mayai, itakuwa karaha. Sasa tunapotaka kwenda peponi, ukataka uende mzima mzima, usionje hata ladha kidogo ya mauti, huwezi. Sasa kujilemaza kwetu huku, ndugu wananchi, wakati mwingine kunapelekea manunguniko ambayo hayana umuhimu wowote. Na bahati nzuri sisi si wageni nchi hii, tumezaliwa na sasa tuna miaka haipungui 40 na tushashiba chumvi, alhamdulillah. Tunajua tunakotoka, hatukuwahi kama wengine. Historia ya nchi mbona inajieleza wazi. Leo mtu kutoka pale Michenzani au Kijangwani kuja zake mpaka round about tu anataka gari, kutoka Kijangwani Kariakoo mpaka Michenzani tu round about, kama hakupanda gari na si mgonjwa, kijana shababi. Sisi tukitoka kwetu huko Mikunguni huko Muungano, tunatoka zetu kwa miguu, tunakatakata zetu kwa Lamsha, tunakuja zetu kwa Biziredi, Biziredi tunakata zetu Mwembe Tanga, Vikokotoni. Sisi tunataka kuja Forodhani tu kwa miguu. Na ndio maana nataka niwaambie ukweli waandishi, sasa hivi ndo maradhi mengi yamekuwa kwa sababu hiyo. Mtu anataka ashushwe na gari chini ya mlango wa nyumba yake. Sasa kupanga ni kuchagua. Tunapolalamika, kwa sababu malalamiko haya yanakuja kwenye mkoa wetu kwamba mheshimiwa, hepatizame tobo la pili, hatuna raha, mtu ukitaka kupita hupiti, hata kwa miguu hupiti. Leo wakurugenzi wangu wamechukua hatua na watendaji wetu wa manispaa kuhakikisha kwamba wanapaeka pawe safi, kama vile ambavyo nimetoa maelekezo kwa ZSSF na mkurugenzi wa mji mkongwe kwenye swala la darajani. Sasa wameondoa hivyo vituo viwili, kelele. Lazima tukubali, ama shakira ama kafura. Tufike pahali tulione zuri lipi. Tunaamini leo watu watakuwa wanapita hapo kwa furaha na amani. Maana tusiwe huku tunalalamika, lakini huku, ule ni uchafu. Maana tukizungumza usafi wa mji, ule pia sio usafi, lazima magari yaondoke. Sasa nini nachotaka kuwatia moyo wananchi? Tuna jambo tunalifikiria tena kwa wale ambao labda, manake zipo hoja zinaweza kaja. Sasa mtu kashashushwa kule Kijangwani ndo aje kwa mguu huku mgonjwa hospitali, gari zinafika, zipo gari hospitali zinafika Malindi kule karibu nako tuta nini, lakini sasa hivi pia nako gari zinakwenda. Tuna parking ile tumeshaitengeneza, watu hawataki kuingia. Sasa hebu tubadilikeni, tunapotaka kutamani kuwa kama Ulaya in practice, na sisi tuende na uhalisia. Huwezi kuwa wewe unatamani uwe kama Singapore, bado wewe unaishi ki mwaga mahagu, haiwezekani. Lazima tuendane na kweli uhalisia. Sasa hapa nataka niwape angalizo wananchi kwamba haya ni dhamira ya maksudi ya serikali yenu ya mkoa pamoja na manispaa zetu na serikali kwa ujumla katika kutengeneza mji wetu. Haya mengine sasa tunaanza taratibu, mtazoea tu taratibu, tutazoea sote, tutafika pale. Kama kuna jambo la kufanya, kadiri unavyojenga nyumba yako humalizi kila kitu siku hiyo hiyo. Ushamaliza, ushahamia, iko siku kuna sehemu utavunja kuweka vizuri. Ndio tunapofanya, tukitaka kutengeneza mazuri, ndugu waandishi na wananchi, lazima mengine tuanze taratibu kuona tunafanyaje. Tutakuwa tunaimba tu siku zote. Niwapongeze sana wakurugenzi wangu wote kwa kushirikiana kifikra, kimawazo na watendaji wetu pamoja na wakuu wa wilaya, kuona sasa zile fikra zinaanza kufanyiwa kazi. Maana siku zote alikuwa ng'ombe, sasa hivi nyewe wenyewe mnarusha klipu, Watu sasa hivi ng'ombe kama kule magharibi kule kulikuwa ng'ombe tena ishakithiri. Kuna mmoja anarusha klipu kila siku makaburini hapa, sijui kuna ng'ombe. Ingawaje huko makaburini kuna mengi huko yanafanyika, tachomekea tu. Na sasa hivi ndo kabisa huko watu wanakuelekea kwa kampeni, wala si ya kufurahisha. Lakini ukisikia sasa hivi watu wanaenda wanatafuta mifupa, najua tu kwa sababu mambo ya kampeni yashafika, na kuna baadhi ya watu wanaamini shirki. Utaratibu wa serikali unapotoa maelekezo kupitia manispaa zetu, bado maelekezo yale yaendelee kuheshimiwa na kufuatwa. Kama kutakuwa na changamoto, ongoing process, tutawaita manispaa na hao wengine wahusika, iwe Mji Mkongwe iwe manispaa, tuelezane bana, basi hapa tufanye hivi, tuende hivi. Na mara nyingi serikali yenu imekuwa shirikishi. Tunapofanya jambo tunaitana, tunashauriana. Hata haya ambayo tumeanza nayo tulishafanya hivyo, sio mara moja, si mara mbili. Nakumbuka wakati tobo la pili pale ilikuja kauli hiyo hiyo, mtu awe anashusha anaondoka, anapakia anaondoka. Sasa hivi ukienda pale congestion ilikuwa shida sana. Sasa hivi alhamdulillah. Kwa hiyo waandishi na nyinyi naomba muendelee kuwa mabalozi wetu kuhakikisha kwamba tunapozungumza mji kuwa mzuri, basi na hili nalo ni sehemu ya kufanikisha kufikia malengo yetu. Niwashukuru sana tena waandishi, niwashukuru sana wakurugenzi wangu kwa kazi nzuri, mnachapa kazi vizuri, nasikia raha sana sana sana. Kama kuna wakati nasikia raha na najisikia furaha sana, basi sasa hivi timu yangu kidogo nimeiona inafanya kazi vizuri. Najua, na hili nataka niseme, bado kuna baadhi ya watendaji ndani ya taasisi zenu wanaleta shida, tutashughulika nao ili muwe mna kasi ile ambayo na spirit ambayo mmeanza nayo. Maana nasikia wako wengi wasema wataweza wale, watafika kweli, lakini nakutieni moyo kama kiongozi wenu, fanyeni kazi, na pale mtakapokuwa mnakosea basi tutawaita na tutawaambia fanyeni hivi. Habari ya kuwa kupakia au kushusha khalas haipo. Tumeelewana? Tobo la pili, hapana kushusha wala kupakia. Michenzani gari inashusha inaondoka, isisubiri abiria. Nikimkuta mtu tu, mama unakwenda huko, atajibiwa pale pale, tunatambaa pale pale atajibiwa. Maana yake akishuka huyo mtu, hiyo daladala haitakuwa na muda wa kukaa hapo. Narudia tena, tukitaka kutibu vidonda vingine lazima kwanza vipigwe kisu tena. Hatuwezi kufika, na watazoea tu, tutazoea, naamini tutazoea. Hizo changamoto nyingine tulizozisema, sijui kuna wagonjwa, maana wengine huja na hoja hiyo, nalijibu kabisa. Tumeshasema tutatengeneza mfumo at least kuwepo kama kitrack na nini, hiyo tutakaa na vyombo husika tuone hilo, lakini kwa sasa watu wa practice jambo hili. Nishasemwa sana, mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa, nasemaje? Mambo mengine hatuwezi kwenda jamani. Na sasa watu tujirudishe kidogo, angalau mili tuitutumue hii carbohydrate nyingi. Na madaktari wetu nao, nitumie nafasi hii, madaktari watusaidie, watupe faida ya kutembea kwa miguu, iwe nayo inatoka angalau. Nyie watu mkiwaona hawa wazee wetu, angalau mtu miaka 80 si maskhara, haikuja kwa bahati mbaya tu. Miaka 80 mtu anafika 190, imekuja kwa sababu mwili wanaoshughulisha. Maana waandishi msinichokoze. Sasa hivi mkaona watu wanatumia malkasusi ni hawatembei. Sasa hivi nyumba hazijengwi vizuri kwa sababu watu hawatembei. Sasa mtaona leo mtoto mdogo katoka kaja kwa mkuu wa mkoa, sio watu wazima tulitembea. Nyie hamtembei, tembeeni kwa miguu vijana. Miguu ipate mazoezi hiyo, mwili damu inachemka na nini, ni kwa sababu ya afya, unajenga siha. Sasa niwaombe madaktari na watu wa afya ambao wanazijua elimu hizi watusaidie nao kwenye vyombo vya habari wakizungumza mambo yao kwenye nini za kijamii hizi, Nilitamani sana Profesa Janabi naye atupe faida ya jambo hili la watu kutembea kwa miguu. Na hii ndio maana unakuta watu wanalalamika. Na mimi nataka niwaambie hili, nataka niliseme ukweli. Kuna mtu sitaki nimtaje jina, juzi kishindo jana ananiambia, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wallahi nataka nikwambie, mimi nasali lakini kusali yangu ya kisanii sanii. Kanambia mwenye, sijasali hapa katikati kipindi na sijatembea. Basi Mheshimiwa Mafuti alikuwa ananiuma kweli kweli. Basi nimeanza kwenda zangu kusali, alhamdulillah mambo yanakwenda vizuri. Na natembea hivi, nachukua muda nusu saa natembea kwa miguu, alhamdulillah. Na ukweli nataka niwaambie, hata watoto wetu hawa tuambie, tuamshe amshe. Nataka nikwambieni tena, kutembea kuna faida kubwa sana. Sasa sie hatufanyi mpaka tuambiwe na daktari, hicho usile, hicho usifanye nini. Sasa daktari, nataka niwe mimi mkuu wa mkoa. Sasa nataka watu wafanye mazoezi pale kutoka Kijangwani mpaka pale Michenzani tu. Yaani kutoka pale kama mtu anatembea mpaka darajani, sio mbali. Kwa mtu kwa umri kama umri wangu mie na aliyenizidi mie kidogo, hawezi kupaona mbali hata siku moja. Kama hiyo haitoshi, vyombo vingine si vinaenda vidogo vidogo basi. Lakini haya sio hapa tu kwetu, twende hapo mainland tu Dar es Salaam. Mbona wenzetu wanafanya? Na Dar es Salaam ni kubwa kuliko kwetu sisi. Why not sisi? Kwenye hili niombe sana, ni maamuzi tu. Kwa hiyo hilo ninafikiri nimeshalitolea maelekezo. Haya, jengine